Jamani, leo walikuwa na kikao Ikulu. Ikulu kulikuwa na kikao leo, kilikuwepo kikao kikali sana huko Ikulu. IGP alikuwepo kama sikosei, Camillus alikuwepo kama sikosei, Wambura alikuwepo, mkuu wa polisi I think alikuwepo wa Tanzania ya walikuwepo hao. Mkuda pia I think alikuwepo kama sikosei. Walikuwepo watu wengi sana sana Ikulu leo, I think walikuwepo wengi, lakini kikubwa sana kinashtua, kikubwa sana ambacho kinashtua ni Kassim Majaliwa hagombei tena, anastaafu, anastaafu, hamkubali Samia hata kidogo. Wamekataa vitu vyake vyote, hawamkubali hata kidogo. Huyo mama ana matatizo sana, kaja kuivuruga bara, hana nia nzuri na Watanzania, hana nia nzuri na Watanzania. At least hata Majaliwa basi kidogo wangemweka kugombea kama urais, watu kidogo walikuwa nafikiri kwamba kidogo better, lakini Samia, na kwa nini hata Filipo aligoma kugombea tena? Kwa nini? Kwa nini aligoma? Mambo yote ni Samia. Hilo libibi hakuna anayelikubali, limala ya libovu kuongoza nchi na kuua watu. Yaani litoto lake loli Abduli nakwambia, mimi Mzanzibari bwana, mi sio mbara. Anakwambia ataua watu kadiri atakavyoweza, atateka watu kadiri atakavyoweza. Na wajinga wapumbavu wanaosaidia kuteka watu ni polisi, ambaye akiongoza katika watekaji Mafere. Mafere ndio akiwa kiongozi anayeongoza hilo group la watekaji pamoja na Abdul. Inafika mwisho mpaka wafanyakazi wa serikali wanaona kwamba hii ni kitu gani. Hiyo yote amesimamiwa na huyo choko ambaye ni Kikwete. Kikwete ndiye amesimama hapa, kamweka Samia katikati hivi, si ndio mwanamke yake? Hao wengine si wamegoma kumtomba, wamegoma kumtomba. Ukigoma kumtomba tu ndio hivyo, maelekezo yanakuja. Nimewapa kabisa mwisho, Kassim Majaliwa tarehe 29 hatagombea tena. Kwa nini? Kwa sababu Samia Suluhu Hassan asingetakiwa kugombea urais kwa sababu kavunja katiba ya nchi, kaenda kinyume na baba wa taifa, kaenda kinyume na katiba ya nchi. Miaka 10 tayari imepita, lakini anakuja Kikwete kimbelembele, msenge baridi, anakuja kimbelembele, anasema kwamba Ikulu pataja CCM tu, na hiyo ya kuvunja na kufunga watu wengi wengi, ndio maana watu wengine wamekataa, wameamua kujiuzuru. Toka mmekaa nchi yetu imepata uhuru, mmeshasikia watu gapi wanajiuzuru jiuzuru, kujiuzuru kabisa, akakwambia sitaki tena. It's a lot of things my dears going behind. Cho ningesema wewe Samia umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu nasema wewe ni Mzanzibari, hukei. Kwani nini? Mimi Mzanzibari bwana, inamhusu nini? Ulishaona toka nchi imepata Uhuru mpaka leo kuna siri yoyote ya serikali inaweza kuwa inatoka nje kama sasa hivi? Siri za serikali za kutoka nje kama njugu. Hawataki kukuona hata kidogo, hawataki kukuona hata kidogo. Nenda kagombea urais huko Zanzibar, kama mtu wewe Mwinyi ugombee wewe. Wazanzibari wenyewe wanakuja DM na kuambia Lecho hatutaki hata kumuona, hatumtaki Zanzibar, akae huko bara. Wanakuambia hata kama tukisema tubadilishane, Mwinyi arudi huku, wewe hawataki hata kusikia. Unaleta polisi kutoka Zanzibar unawaweka kwenye mahakama kuburuza watu wetu wa bara, wanamsukuma sukuma Lissu na ndio furaha yako. Mpaka kuna mmoja uko umemwambia kama inawezekana msukume kabisa atenguke yule miguu, atenguke miguu yake. Unataka nini? Umetombwa mpaka na kina Juma Nature. Juma Nature amepita hapo kwenye roshimo. Malaya mbovu, acha. Acha. Yaani wewe uko madarakani, hiyo nchi ni rahisi sana kutekwa. I'm telling you guys. Samia apite kushoto. Amegawanyisha Wakristo Waislamu, amegawanyisha wanajeshi, amegawanyisha polisi, amegawanyisha wafanyakazi, amegawanyisha kila mtu. Yeye kama nani? Mtu katoka Zanzibar huko kuvuka bara kuja kutuharibu haribu. Na hilo litoto lake umenunua Masaki nzima, Mikocheni nzima, ukija Mbezi, ukija Upanga, yani hizo zote, ukija Posta, maeneo ya Posta yote ile. Hawa watu sio kutubaranza tu. Utekaji mteka polepole. Kimya kaika mkundu chini kama sio yeye. Kamteka sasa hivi padri wa watu. Mafere Abdul amemteka padri wa watu tena. Kufunga makanisa bila mpangilio. Na bado unajua waumini wanaenda kusali kanisa fulani. Mnaenda mnalifungia. Mnaenda mwambie kanisa wafukuzeni, la sivyo tunafungia kanisa. Waumini ambao wanaenda kusali. Una tatizo na mtu mmoja, kwani usidili na mtu mmoja? Na ulikuwa na matatizo naye kitu gani ambacho alikuwa anasema kwamba jamani utekaji? Hell no. Yaani mtu akisema mambo utekaji haiwezekani, wewe kwako ni kosa. Kwa sababu Abdul mtoto wako aliyekutoma na kukufira unataka endelee kuteka. Mafere mwenyewe kapita kwenye shimo hilo. Harufu ya mavi. Shimo lina harufu ya mavi. Muda tunavaa pemba, harufu ya mavi sisikike mbele za watu. Samia acha. Taifa ulivyoifikisha tumechoka. Ai, tunaongea sisi wa Tanzania ni wapole. Tunaongea maneno ambayo mtu atakisikia anaziba masikio kwa ajili yako. Viongozi ambao wanakuwa wako hapo tunawapa makafu kwa ajili yako. Amkeni huyu mtu mumtoeni, hata nyinyi mtu mdogo tu huyu mdogo. Mnaweza mkamnyanyua Ikulu kwa mkono mmoja hivi. Ni takataka tu mavi. Anategemea nyie vyombo vya habari, nyie wenyewe mnapopelekeshwa hivyo. Kwa nini msimuonyeshe nilichokataza kuku kukojoa? Neno litoto wake li Abdul. Muangalieni Kikwete. Kikwete ndio kansa, kansa, kansa. Anasema akwambie CCM itaendelea kushinda. Itaendelea kushinda wapi? Muendelee kuua watu. Muendelee kuua watu. Mbwa nye kabisa.